Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, Eric Omondi bado anaendelea na sarakasi zake. Ametoa orodha na sheria wanazopaswa kuzifuata mapromota na waandaaji matamasha wote mwaka huu 2022 wanapoandaa matamasha yao. Kulingana na mcheshi huyu, anasema wasanii wote waliobukiwa kufanya show yoyote lazima walipwe asilimia 75 ya kiwango walichoelewana mbele kabla siku ya show, na kiwango cha asilimia 25 kilichobakia basi walipwe hiyo siku ya show ama tamasha hilo linapofanyika. Na pia Eric aliendelea kwa kutoa list ya wasanii wasiopaswa kamwe kulipwa chini ya 600,000 Kenyan shillings kwa show moja, na list hiyo aliitambulisha kama A-list, na kwa mtandao wake wa kijamii alifuatanisha maneno haya: "Please be notified that this year I will personally scrutinize every detail of every event. I want to know how much artists are paid. I want to ensure that every artist is paid 70% of their money prior and 25% on the day of the event before the event. Every A-list artist must be paid not less than 600,000 Kenyan shillings. By A-list artist, I mean the following: Nadia Mukami, 600,000 Kenyan shillings. Khaligraph Jones, 1.5 million Kenyan shillings. Otile Brown, 1.5 million Kenyan shillings. Nyashinski, 1.5 million Kenyan shillings. Sauti Sol, 2.8 million Kenyan shillings." Na hiyo ndio A-list ya Eric Omondi ilivyosoma. Na aliendelea kwa kusoma pia kwamba B-list artist wote lazima walipwe 450,000 Kenyan shillings kuendelea kwa show moja, akipeana mfano wa msanii mdogo wa Gengetone Trio Mio kwa kusema hivi: "All the B-list artists must be paid not less than 450,000 Kenyan shillings. For example, Ethic, Trio Mio, and etc. All events must be headlined by a Kenyan artist whether Beyonce is performing or not. Security must be provided for all artists. A world-class backstage for all artists is non-negotiable." Akaongeza hilo. Na usisahau Eric Omondi hivi majuzi amekuwa akipigania mziki wa Kenya uwe unachezwa angalau kwa kiwango cha asilimia 75 kwa maradio na TV station zote hapa nchini. Unaweza kuniachia maoni yako mtazamaji wangu hapo chini kwa comment section, kama unaona ni sawa jinsi Eric Omondi anavyofanya, kama inawezekana ama haiwezekani, basi tujue maoni yako hapo chini kwa comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine nzuri kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. Mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana inshallah.